Shambulio la Ukraini kwenye eneo la Crimea lililofanyika usiku kucha limesababisha kivuko kilichokuwa kinatumika na vikosi vya Urusi kwa kusafirisha vifaa vya kijeshi kuwa kimeharibika vibaya, alisema hivyo mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraini mnamo tarehe 23. Kabla ya undani wa taarifa hii, basi nakukumbusha pia ubonyeze neno subscribe kama bado hujajiunga na familia ya JMTV kwa ajili pia ya ripoti zingine ambazo kila siku JMTV hukufahamisha kutoka vita vya Urusi na Ukraini. Shambulio la Ukraini kwenye eneo la Crimea lililofanyika usiku kucha limesababisha kivuko kilichokuwa kinatumika na vikosi vya Urusi kwa kusafirisha vifaa vya kijeshi kuwa kimeharibika vibaya mno. Japo hajataja kilichotumika kutekeleza shambulio hilo, lakini Urusi awali ilidai vikosi vyake vilikuwa vimeangusha ndege takriban 21 zisizo na rubani za Ukraini juu ya eneo la Crimea na Bahari Nyeusi mapema Julai 23, huku vituo vya Telegram vya ndani vikiripoti milipuko kwenye rasi hiyo. Ndege hizo zisizokuwa na rubani zilishambulia meli hiyo katika bandari ya Kavkazi ambayo ipo katika eneo la Kerch Strait lililotengwa kwa rasi ya Urusi ya Krasnodar Krai. Gavana wa eneo hilo wa kuitwa Veniamin Kondratyev alisema hivyo. Kulingana na ripoti ya Kondratyev, mtu mmoja alipoteza maisha na kulikuwa na wengine waliobakia kama majeruhi kutokana na shambulio hilo la jeshi la Ukraine katika eneo hilo. Na imesemekana ya kwamba magari yalisimama kwenye daraja la Kerch ambapo linaunganisha Urusi bara na Crimea iliyokaliwa na nchi hiyo. Katika chapisho kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, mkuu wa wafanyakazi kikosi cha silaha cha Ukraini alitaja kivuko hicho kama Slavyanine, ambapo walitumia kivuko hicho kusafirisha mabehewa ya reli, magari ya magari na makontena kwa madhumuni ya kijeshi. Slavyanine ni kivuko cha tatu na cha mwisho cha reli ambacho shirikisho la Urusi lilikuwa katika eneo maalum. Mpasuko wa kivuko hicho kikiwakilisha uhusiano muhimu wa vifaa baina ya rasi iliyotwaliwa na Urusi bara ulipigwa mara kadhaa mwishoni pia mwa mwezi Mei na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini pamoja na makombora ya nchi hiyo. Licha pia kuthibitishwa kwa shambulio la jeshi la Ukraini katika nchi hiyo ya Urusi, lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Ukraini wa kuitwa Dmytro Kuleba alitua nchini China na kusema ilikuwa ni muhimu sana nchi hizo mbili kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu namna ya kukomesha uvamizi kamili wa nchi ya Urusi. Ni muhimu sana Kiev na Beijing kujihusisha na mazungumzo ya moja kwa moja na ubadilishanaji wa nafasi, alisema katika chapisho hilo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Katika ziara hiyo, mwanadiplomasia mkuu wa Ukraini na mwenzake wa China wa kuitwa Wang Yi watazungumzia vita vinavyoendelea vya Urusi dhidi ya Ukraini, ambapo pia jukumu la China katika kufikia amani ya haki na utulivu na uhusiano kati ya Ukraini na China, imesema Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraini mnamo siku ya Jumatatu. Ni safari ya kwanza Dmytro Kuleba nchini China tangu kuzuka kwa vita kamili, ambapo awali yeye na Wang Yi walikutana mwezi Februari kwenye kongamano la usalama la Munich nchini Ujerumani. Katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Instagram, Dmytro Kuleba alisema atafanya mazungumzo ya kina ya msingi na Wang Yi juu ya jinsi ya kufikia amani ya haki baina mwa nchi hizo. China pia imejiweka yenyewe kama isiyokuwamo katika vita vya Urusi na Ukraini, lakini imezidisha uhusiano wa kiuchumi na Urusi na kuunga mkono nchi hiyo dhidi ya vikwazo vya Magharibi, na pia imejengeka kuwa chanzo kinachoongoza Urusi cha bidhaa mbili zinazotumika ambazo zinalisha sekta ya ulinzi ya nchi hiyo ya Urusi. Ukraini mara kwa mara imekuwa ikiomba China itumie mamlaka yake juu ya Urusi kusaidia kumaliza vita, lakini juhudi hizo hazijafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani nchi hiyo ya Asia Mashariki bado hajaonekana kufanya chochote juu ya kumaliza mzozo huo. Rais Volodymyr Zelensky alilaumu sana China kwa madai ya kujaribu kuhujumu juhudi za mkutano, akikemea Beijing ya kwamba ilipendekeza mpango wake mbadala wa amani ambao pia utajumuisha mkutano ambao unatambuliwa na pande zote mbili za Kiev pamoja na Moscow. Balozi wa Ukraine nchini Singapore wa kuitwa Katerina Zelenko, yeye alisema mnamo mwezi Juni ya kuwa Ukraine itafikiria kuhudhuria iwapo mazungumzo hayo yatokana na msingi ya mkutano huo wa mjadala wa faragha wa Marekani, chata na sheria ya kimataifa. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia watu wengi au mataifa mengi huenda yakawa yamesubiri kuona ni kitu gani ambacho pia waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba atajadili na mwenzie kutoka huko nchi ya China, ambapo pia siku za hivi karibuni nakumbukwa ya kwamba Xi Jinping na Vladimir Putin walikutana kwa pamoja na kujadili baadhi ya masuala hasa ya kiulinzi. Hivyo pia hii huenda pia ikawa ni namna ambayo pia ikaleta mkanganyiko kwamba je, nchi ya China inazidi kudumisha uhusiano wake na Urusi au na nchi ya Ukraine, na hiyo itakuwa imekaaje zaidi katika mtazamo wa kidiplomasia. Hivyo pia taarifa zaidi juu ya kile ambacho Dmytro Kuleba atajadili na mwenzake kutoka nchi ya China, basi JMTV itakufahamisha zaidi kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri katika ziara hiyo ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wa kuitwa Dmytro Kuleba katika nchi hiyo ya China huko bara la Asia. Asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku, na hakikisha pia umebonyeza neno subscribe pia kujiunga kwa taarifa zingine zaidi ambazo kila siku JMTV hukufahamisha.